Haja ya moyo wako, na haja ya moyo wako ndio ambayo Mungu anashughulika nayo. Amen. Leo tutaangalia masharti na njia za kupokea Roho Mtakatifu. Masharti na njia za kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Wewe unayeandika, jitahidi ukipata muda wako wa kutulia, fanya marudio, ukisoma na kutafakari kila ambacho tumejifunza. Lakini wewe ambao unayekariri kwa kompyuta yako ya kichwani, ukisahau huna kila kitu. Na jifunze kuandika kama unajua kusoma na kuandika, kwa sababu mimi na wewe ni wanafunzi wa nani jamani? Sasa mwanafunzi bila daftari, bila kalamu, sifa zinafanyaje? Zinapungua, si ndio? Si ndio? Nafikiri walimu wananielewa. Mwanafunzi kila unapoingia darasani hana daftari, hana kalamu, mwisho wa siku kuna mtihani. Hapo ndipo utagundua kwamba huyu mtu kwa sababu hana daftari wala kalamu, ndio maana amefeli. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo hivyo, ingawaje sisi hatuna mitihani, mitihani yetu ni majaribu, si ndio? Na jaribu linapokuja lazima uangalie neno linasema nini juu ya jaribu lako. Mungu atusaidie sana. Amen. Tutaangalia masharti na njia za kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Masharti na njia za kupokea Roho Mtakatifu. Nimeainisha kama vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza kinasema wenye sifa ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, lakini kipengele cha tatu masharti ya ubatizo huo. Kipengele cha tatu ni njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tutaenda tu kwa muda mzuri na kwa kukomboa wakati, na mambo yatakaa vizuri kama tutaambatana pamoja. Masharti na njia ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tutaanza na maandiko juu ya kipengele cha wenye sifa ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Soma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 na 39, na tutaongeza maandiko hapo kwenye kitabu hicho sura ya 10 mstari wa 34, 35 na 45.
Nasema Matendo ya Mitume 2:38 kwa 39, Biblia inasema Petro akawaambia,
Ndio. Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa kwa Bwana Mungu wetu wamjue.
Wamjie. Wamjue, wamjie.
Wamjie.
Yes. Karibu 10 mstari wa 34, 35 na 45.
10:34, Biblia inasema Petro akafumbua kinywa chake akasema, Hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. 45, au nisome yote kwa pamoja.
45.
Mstari wa 45 anasema, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Wenye sifa za kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Moja, wote waliotubu dhambi zao. Wote waliotubu dhambi zao. Ndipo Petro anawaambia, tubuni basi mkabatizwe. Mungu atusaidie sana. Na si kubatizwa tu, mkapokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu wenye sifa ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, wote waliotubu dhambi zao, na si kwamba wametubu tu. Unajua kuna kutubu dhambi na kuendelea nazo, lakini kuna kutubu dhambi na kuziacha. Wanaozungumzwa hapa ni wale waliotubu dhambi na kuziacha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hao ndio wenye sifa ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaingia katika moyo wa mtu aliyetubu dhambi na kuziacha, anaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anapata nafasi ya kuingia na kuishi. Lakini kundi jingine, watumishi wa Mungu. Tunaona ile siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka katikati ya mitume na watu wengine ambao walikuwa wamejifungia Yerusalemu pale gorofani wakingoja ahadi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aliposhuka, wote kwa idadi yao walikuwa ni watu wanaokadiriwa kuwa 120. Wote wakapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema wakaanza kunena kwa lugha, kila mmoja kwa kadiri Roho Mtakatifu alivyomjalia, Roho Mtakatifu alivyomwezesha. Biblia inasema watu ambao walikuwa naishi mazingira ya maeneo yale ambayo walikuwa wamekutanika wale wanafunzi wa Yesu, wakaanza kusikia sauti, na sauti zile ni kama za watu waliolewa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Wanaomba, lakini waliposikiliza vizuri wakasikia wengine wanaomba kwa lugha ya wenyeji wa mji ule. Wakaanza kupata shida kwamba hawa watu mbona sio wenyeji wa mji huu, na maombi wanayoomba lugha zinasikika zingine ni za kwetu. Kumbe Roho Mtakatifu aliwajalia kuomba kwa lugha ya wenyeji wa mji ule. Mungu atusaidie sana. Kumbe kunena kwa lugha ni kweli, wakati mwingine ni automatically mtu ananena kwa lugha ama anaomba kwa kunena kwa lugha kupitia lugha ya kutoka mbinguni. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukupa kipawa cha kunena kwa lugha kupitia lugha ambayo ni ya duniani.
Na watu wanaweza kusikia na wakaelewa nini kinaendelea. Mungu atusaidie sana. Huo ni uwezo wa Roho Mtakatifu, anaweza kufanya kwa namna hiyo. Maana Roho Mtakatifu anafanya kwa kusudi, lakini pia anafanya jambo hilo la kunena kwa lugha kama apendavyo. Mungu atusaidie sana. Lakini kama mtu hayuko tayari kubatizwa na Roho Mtakatifu, si anaweza akajizuia eti? Anaweza akanyamaza, si ndio? Na hakuna kinachoweza kuendelea. Kweli si kweli? Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Lakini kundi la tatu ni watu wote bila kujali jinsia na rika maalum. Watu wote bila kujali jinsia ama rika maalum. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya watu wote bila kujali umri, bila kujali huyu ni baba, bila kujali huyu ni mama, bila kujali huyu ni kijana. Mungu atusaidie sana. Pia na watoto wanapokea Roho Mtakatifu. Niliwahi kushuhudia kanisa moja miaka ya nyuma, kanisa la EAGT. Sikio nilibahatika kuabudu kanisa hilo, na baada ilipoendelea, maombi yalipoanza, nikaona watoto wadogo wananena kwa lugha. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Ni kwa nini mtoto anene kwa lugha? Roho Mtakatifu alikusudia tu kuachilia kipawa kwao. Ni kwa sababu pia wao hawana dhambi. Mungu atusaidie sana. Amen. Na mtoto akipokea Roho Mtakatifu mapema namna hiyo, maana yake ni rahisi kusurvive na kuunganisha maisha yake ya wokovu bila kudumbukia kwenye mambo ya ovyo ovyo. Mungu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, makundi yenye sifa ni hayo matatu, lakini tuangalie masharti. Masharti ya ubatizo huu. Sharti la kwanza, mtu awe amezaliwa mara ya pili. Soma Yohana, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 6.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen.
Amen. Mungu atusaidie sana. Alipokutana na Yesu wakaanza mjadala huu, lakini pamoja na elimu yake na ubosi wake bado akawa kuna vitu vinamchanganya. Hasa Yesu alipomwambia huna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Huyo ndugu akaanza kupiga mahesabu, maana anafahamu wanaozaliwa ni watoto. Mungu atusaidie sana. Kumbe Yesu alikuwa anamaanisha kuzaliwa kiroho, na kuzaliwa kiroho Ndiko kunakoitwa kuzaliwa mara ya pili. Mtu anapomwamini Yesu, anapotubu dhambi zake zote na kumpa nafasi Mungu katika maisha yake. Kwa hiyo tendo ambalo Mungu analifanya, huyu mtu anamtengeneza, anafanya mapinduzi katika moyo na nafsi, mabadiliko, uponyaji wa kiroho. Anamtoa kwenye vifungo vya dhambi, anamtoa kwenye matatizo ya kiroho. Mungu atusaidie sana. Kama alikuwa ni mtu mwenye dhambi, anaanza kuishi maisha matakatifu na ya kumhofu, ya hofu ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Na kama alikuwa mnaishi maisha machafu, anatoka kwenye maisha yale, anaanza kuishi maisha ya kumpenda Mungu na kumwabudu Mungu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu anapotubu dhambi na kuziacha, maana yake Mungu anaingilia kati kwa maisha yake na kumtengeneza amfae Kristo kupitia damu ya nani? Ya Yesu. Mungu atusaidie sana. Huyo mtu anakuwa amezaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Mtu akizaliwa mara ya pili, maisha yake yanakuwa kwenye mazingira ya kupokea baraka zote za kimungu. Mungu atusaidie sana. Maana yake anatoka kwenye laana, anatoka kwenye mikosi, anatoka kwenye baraka. Huyu mtu anahesabika kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako, sijui kama ni wewe. Mungu atusaidie sana. Halo, nani anajua ni nani? Eti. Maana maisha ya mtu shahidi mwaminifu ni yeye mwenyewe, si ndio? Mungu atusaidie sana. Mimi naangalia sura naona ni kama unafanana na Yesu. Sijui humo ndani ya moyo kama unafanana na Yesu kweli. Si ni vizuri kusema sijui kama ni wewe eti. Mtumishi wa Mungu mmoja, mhubiri maarufu, alikuwa akiendelea na mkutano wa Injili. Kawaambia watu walikuwa wamekutanika pale pamoja na Wakristo, kawaambia usiseme sisi tumeokoka. Kila mmoja aseme kwa maneno yake. Mungu atusaidie sana. Halo. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili kunatengeneza mazingira ya kupokea Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sharti la kwanza ili mtu abatizwe kwa Roho Mtakatifu awe amezaliwa mara ya pili, awe yuko safi, awe hekalu takatifu. Maana Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Roho Mtakatifu. Na kama ndani ya moyo mtu amezingirwa na mawazo maovu, maana yake hili hekalu sio takatifu. Maana yake ndani ya hekalu bado kuna takataka, si ndio? Maovu yote mbele za Mungu, Mungu akitazama anaona ni takataka. Kama Mungu anaona ni takataka, maana yake mtu anatakiwa kusafisha, si ndio? Na kusafisha ni kumwambia Bwana, ninaomba rehema, nisafishe kwa damu yako ya thamani. Amen. Hapo ndipo Biblia inasema hakuna dhambi inayobaki, na kama dhambi ingekuwa nyekundu kama bendera, unakuwa safi kama sufi. Mungu atusaidie sana. Kwa sharti la kwanza kuzaliwa mara ya pili. Lakini jambo la pili ni usafi na utakaso endelevu wa moyo, nafsi na mwili. Usafi na utakaso endelevu wa moyo, nafsi na mwili. Tusome maandiko Mathayo sura ya 5 mstari wa 8 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7. Usafi na utakaso endelevu wa moyo, nafsi na mwili. Karibu msomaji ujepata sura ya 5 Mathayo mstari wa 8.
Mathayo sura ya 5 mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Waraka wa kwanza sura ya 1 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na kwa damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Amen.
Amen. Usafi na utakaso endelevu wa moyo, nafsi na mwili. Kwa nini mwili uwe safi? Mungu atusaidie sana. Mwili uwe safi kwa sababu mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Na mwili unaweza ukachafuliwa na nini? Mwili unaweza ukachafuliwa na uzinzi, si ndio? Mwili unaweza ukachafuliwa na mawazo mabaya, si ndio? Mwili unaweza ukachafuliwa na vitu ambavyo vinatendeka kwenye mwili ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Leo hii kuna mashoga tunasikia, si ndio? Kuna wasagaji tunasikia, si ndio? Kuna dhambi ambazo zinafanyika katika miili hii ambazo hata ukizisikia masikio yanawasha. Sasa dhambi hizi pia kuna watu wako makanisani na wanafanya dhambi hizi. Kama leo watu wanaweza kufungishwa ndoa mashoga. Mashoga si wapo kanisani. Kama ndoa inafungishwa kanisani ya mashoga, si wapo kanisani. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo utakaso endelevu, usafi na utakaso endelevu wa nafsi, moyo na nini jamani? Na mwili. Roho Mtakatifu hataki uchafu. Mungu atusaidie sana. Point namba 3, usikivu wa kina katika usikivu wa kina kutoka moyoni. Usikivu wa kina kutoka moyoni. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu anaweza kasikia masikioni lakini asisikie moyoni. Usikivu wa kweli ni usikivu ambao unapita masikioni unaingia hadi moyoni. Mtu anasikia kutoka moyoni kwa hitaji la ubatizo wa Roho Mtakatifu ni la kwangu. Kutoka wapi? Moyoni, sio wapi? Ni wangapi wanasikia lakini hawatendei kazi? Mungu atusaidie sana. Wengine wanasubutu kusema anasikia, mtu anasikia kupitia wapi? Huku, alafu inatokea wapi? Lakini anayesikia huku alafu ikaenda moyoni, huyu mtu anasikia vizuri na Bwana anaweza kumtendea jambo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo usikivu Wa kina kutoka moyoni. Hebu tusome Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44.
44 Biblia inasema,
Ndio.
Petro alipokuwa akisema maneno hayo,
Petro alipokuwa akisema maneno haya, akihubiri maneno haya,
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno. Hawa watu walikuwa wametulia, wanasikiliza neno la Mungu. Mchungaji wao Petro anahubiri, anafundisha, wametulia, wanasikia masikioni mwao hadi ndani ya mioyo yao. Na akiendelea kuhubiri na kufundisha, akashangaa katikati ya watu anaowahubiria, katikati ya watu anaofundisha, akaanza kuona mlipuko wa Roho Mtakatifu, muunganiko wa neno analolihubiri na wasikilizaji wanasikia ndani ya mioyo yao, wanasikia upako, wanasikia uwepo, wanasikia mamlaka, wakajizuia, ukawa sio tena wakati wa kusikiliza, ukawa ni wakati wa mlipuko na kunena kwa lugha. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Muulize jirani yako, nasikia mpaka moyoni. Usikivu wa kina kutoka wapi jamani? Moyoni. Mungu atusaidie sana. Usikivu huo ulisababisha ndugu hawa, kabla ya mahubiri hayajahitimishwa, walishajaa Roho Mtakatifu, walishanena kwa lugha, wakajiachilia mlipuko na mafuriko ya Roho Mtakatifu. Kila mmoja akawa bize na Mungu wake. Hakuna aliyekuwa anakodoa macho kumshangaa mwenzake kwamba anafanyaje huyu. Mungu atusaidie sana. Kila mmoja, msemo wa mtu mmoja, wakapoteana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usikivu wa kina kutoka moyoni ni sharti. Unaweza ukasababisha mtu mmoja katikati yetu tukashangaa mlipuko wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha kunaendelea. Lakini pointi ya nne, kiu ya mambo ya kiroho. Kiu ya mambo ya kiroho. Tunaposema kiu ya mambo ya kiroho, Mungu atusaidie sana. Mtu anaweza kuwa na kiu ya kuomba Mungu. Mtu anaweza kuwa na kiu ya kuimba, kumwimbia Mungu. Mtu anaweza kuwa na kiu ya kuhubiri Injili. Anasikia, yaani ningefanya hivi. Kiu hii ya mambo ya kiroho inasababisha mtu kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Tunaomba tusome maandiko hapa katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi 39.
Injili kama ilivyoandikwa na Yohana 7:37 hadi 39.
Sura ya 7.
Biblia inasema, hata siku ya mwisho,
Hata siku ya mwisho,
siku ile kubwa ya sikukuu,
Siku ile kubwa ya sikukuu,
Yesu akasimama
Yesu akasimama
akapaza sauti yake akisema,
na akaamua kupaza sauti yake na akazungumza maneno hapo.
mtu akiona kiu
Mtu akiona kiu
na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe,
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanenavyo,
aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyosema,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji yaliyo hai
itatoka ndani yake.
itatoka ndani yake, itabubujika ndani yake.
Na neno hili alilisema katika habari ya Roho,
Na neno hili alilisema katika habari za Roho Mtakatifu,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
ambaye wale wanaomwamini watampokea baadaye, maana alikuwa bado hajaja, lakini leo amekuja kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kiu, anasema wenye kiu, wenye kiu ya mambo ya kiroho, wenye kiu ya kuhitaji Roho Mtakatifu, wenye kiu wanaohitaji kunywa maji ya Roho Mtakatifu, wanaohitaji mafuriko, wanaotamani ujazo huu, Yesu anasema waje. Yesu anasema njoni na mtapokea Roho Mtakatifu, na maji yaliyo hai yatabubujika, yatatiririka ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo, na kama yupo, yupo tayari kuja kwako wewe ambaye uko tayari kumpokea. Yuko tayari kuingia ndani ya moyo wa mtu ambaye ana kiu naye. Yeye ni maji, yeye anasema ni maji, lakini sehemu zingine Biblia inasema yeye ni moto. Aliposhuka ile siku ya Pentekoste, ukisoma vizuri hiyo sura ya pili hapo na sura ya 4, utaona kwamba kuna moto ulishuka kipindi kile watu wanaomba hapo Yerusalemu, moto kashuka, ndimi za moto zikashuka, na ziliposhuka ukatokea uvumi kama uvumi wa upepo. Biblia inasema ukienda kasi, hata kama haukuonekana kwa macho, lakini katika Roho Mtakatifu waliona upepo unaenda kwa kasi, lakini ndimi za moto kila moja ni kama zimemkalia. Hapo ndipo kila mmoja akaanza kushandalize, akaanza kunena kwa lugha, wakaanza kufurahia na kumshangilia Bwana katika roho. Na mtu akiwa katika hali hiyo, unaweza ukatamani kuendelea kuwa katika hali hiyo, kwa sababu hutakumbuka hata kuna maumivu kwenye mwili huwa yanapotea. Mungu atusaidie sana. Hata kuna mawazo ya taabu na matatizo huwa yanaondoka. Bwana anakuingiza kwenye ulimwengu wa utulivu na furaha na raha. Ndio maana anasema Yesu, utapata raha kwenye nini? Nafsi, ndio? Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitajika kwa kila mmoja wetu, na Mungu atusaidie kila mmoja wetu awe na kiu, na kila mmoja wetu liwe hitaji lake kwamba Bwana nikumbuke, nijaze Roho Mtakatifu, nibatize kwa Roho Mtakatifu, ili uone hatua mpya Ya huduma, ya utumishi. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mwombaji, Roho Mtakatifu ataendelea kukutia nguvu. Roho Mtakatifu ataendelea kukuinua kiwango kutoka kiwango kingine. Imani hata imani, utukufu hata utukufu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Wangapi wanataka kuinuliwa na Roho Mtakatifu? Amen. Amen. Mikono inyoke kutoka ndani ya moyo wako. Amen. Lakini pointi ya mwisho kwa masharti ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuwa na imani kamili. Tukisoma Ebrania 11 mstari wa kwanza na wa sita, mistari miwili hiyo, kuwa na imani kamilifu.
Waebrania sura ya kwanza
Sura ya 11 mstari wa kwanza na wa sita.
nasema, Waebrania 11 mstari wa kwanza kisha wa sita, Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika
Imani ni kuwa na hakika
ya mambo yatarajiwayo,
ya mambo yanayotarajiwa,
ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
bayana ya mambo ambayo kwa macho hayajaonekana.
Mstari wa sita, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
Ndiyo. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu
lazima aamini kwamba
lazima aamini kwamba
yeye yuko
Mungu yupo
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
na kwamba huwapa majibu ya mahitaji yao wale wanaomtafuta. Ndugu zangu, imani ni ya muhimu sana katika kupokea baraka zote kutoka kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Imani ni ya muhimu sana katika uhitaji wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Imani ni ya muhimu sana katika maisha ya Mkristo juu ya mahitaji yote ambayo yapo. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiwa na mashaka, ukiwa na hofu, ukiwa na wasiwasi, wewe umekosana tayari na Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu hapendi waoga, wenye mashaka, wasioamini. Unapomwendea Mungu unahitaji lolote, unahitaji kujazwa Roho Mtakatifu, amini Bwana atakupatia. Na kama unaamini Mungu atakutendea. Mungu atusaidie sana. Imani ni kuwa na hakika. Imani ni kuwa na hakika. Na tunaposema hakika, huko ndani ya moyo wako hapana wasiwasi, hapana woga, hapana mashaka. Ni hakika tupu. Hakuna kikwazo kinachotokea kinachoweza kusababisha muujiza wako usitendeke. Mungu atusaidie sana. Uwe na imani. Uwe na nini? Uwe na imani. Na ukifuatilia miujiza mingi ambayo ilitendeka kipindi cha Yesu, Yesu wakati mwingine alikuwa anasema tu imani yako imekuponya. Mungu atusaidie sana. Wengine aliwaambia tu pokea, amen, kwa imani yako. Na Mungu alikuwa anathibitisha matendo makuu. Kwa hiyo imani yako itasababisha miujiza ya kimungu itendeke. Hata kama unahitaji kazi, Hata kama unahitaji fedha, hata kama unahitaji kupona, hata kama unahitaji una jambo fulani unamtaka Mungu, kama huna imani hautaona matokeo. Utabaki tu unalalamika, sio? Unalalamika, unanung'unika na unazidi kumkasirisha Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini hebu tuone njia za kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Moja, maombi endelevu na ya kumaanisha. Maombi endelevu na ya kumaanisha. Hebu tusome Luka 11 mstari wa 13. Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8. Luka 11 mstari wa 13. Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8.
Luka 11 mstari wa 13, Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu
Basi ikiwa ninyi mlio waovu
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema,
mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je,
je, Baba aliye mbinguni
Baba aliye mbinguni
hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao?
hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao waombao? Ikiwa wewe unajua mtoto wako akikuomba kitu na unampatia, Mungu atusaidie sana. Unajua wanadamu ni waovu. Amen. Ni nini? Ni waovu, sio? Na wanatoka kwenye uovu, si ndio? Eh? Sasa anatolea mfano. Bwana Yesu anasema ikiwa ninyi waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu wa mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu wale wamuombao? Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Huo mlingano na uonaje? Mungu na mwanadamu nani zaidi? Eti. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tunaomba Mungu atupe Roho Mtakatifu, atafanyaje? Atatupatia. Kama unaomba Mungu akupe Roho Mtakatifu, maana yake atakupatia. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo njia ya kwanza tunaona ni maombi endelevu na yanayoombwa kwa kumaanisha. Unajua unaweza ukaenda mbele za Mungu ukaomba limradi unaomba. Mungu atusaidie sana. Na ukitoka kwenye maombi yale hukumbuki umeomba nini. Lakini maombi ya kumaanisha, unapoenda mbele za Mungu na unapomaliza maombi unakumbuka nini ulikuwa unaombea, nini unataka mbele za Mungu. Mungu atusaidie sana. Ukiwa na maombi haya utaona matokeo. Ukiwa na maombi hayo utaona matokeo. Maombi ya kumaanisha. Hebu soma Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 na wa 8.
Biblia inasema, ombeni nanyi mtapewa,
Ndio. Ombeni nanyi mtapewa,
tafuteni nanyi mtaona,
tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila aombaye hupokea,
naye atafutaye huona,
naye atafutaye huona,
naye abishaye atafunguliwa.
naye abishaye atafunguliwa. Mungu asifiwe. Maneno haya ya Mungu yamejaa majibu, yamejaa nini? Lakini unatakiwa kumaanisha. Mungu atusaidie sana. Unatakiwa kumaanisha. Si mnanielewa? Mungu atusaidie sana. Usiombe ili mradi eti. Omba kwa kumaanisha. Mungu atusaidie sana.
Lakini njia ya pili, maombi toka watumishi wa Mungu waliopokea tayari ubatizo wa Roho Mtakatifu. Some maandiko Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 17. Tunaangalia njia za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Maombi endelevu tumesema, maombi toka watumishi wa Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 15 hadi wa 17.
Biblia inasema
Ndio.
ambao walishuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukia. Nasema kwa maana bado hawajashukia.
Hebu anza wa 7 tuone mtiririko mzuri.
Ndio, safi kabisa. Biblia inasema Matendo ya Mitume 8 kuanzia mstari wa 7. Kwa maana pepo wachafu wakawatoka wengi waliopagawa nao, wakilia kwa sauti kuu, na watu wengi waliopooza na viwete wakaponywa. Ikawa furaha kubwa katika mji ule. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa wa Samaria, akisema kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini, akabatizwa, akashikamana na Filipo. Akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Ndipo wakaweka mikono juu yao, wakaweka mikono yao juu yao, nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Asante. Tunaona ishara na miujiza ilitendeka nyakati zile, lakini ni kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Na tunaona katika mwendelezo wa huduma wa mtumishi wa Mungu Filipo, wanafika maeneo fulani wanaokuta Wakristo ambao walikuwa wamemwamini Mungu lakini hawajabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Na walifanya kazi ya kuwawekea nini? Mkono, na wakapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini nataka kusema ishara na maajabu zilitendwa na Roho Mtakatifu kupitia watumishi wa Mungu. Mungu asifiwe. Kwa hiyo tukiwa na Roho Mtakatifu, Mungu anaweza kututumia hata kwa ishara na miujiza katika huduma na utumishi ambao tunamtumikia Mungu. Mungu atusaidie sana. Na hasa miaka hii watu wanahitaji kuona Mungu anafanya kazi, sio maneno tu na ulokole wa kawaida. Si wanatujua sisi ni walokole, si ni kweli? Eh? Lakini wanataka waone huyo Mungu uliye naye anafanya nini kwenye maisha yako, hata kwenye maisha yao. Wanapokimbilia waombee. Mungu atusaidie sana. Ukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake atafanya kazi pamoja na wewe juu ya matatizo ya watu pia. Watu watafunguliwa magonjwa. Tunaona huyu jamaa alikuwa ni mchawi, si ndio? Aitwa Bwana Simon. Alikuwa ni mshirikina baraa, mchawi, na alikuwa anajulikana. Hata Biblia imemsema Yaani hapo ogopa. Mungu atusaidie sana. Kama Biblia imemsema alikuwa mchawi, yaani ilikuwa ni hatari, moto wa kuotea mbali. Lakini watumishi wa Mungu wanapita pale, wanapiga injili. Akaingia kwenye 10 na ngapi? 18, injili kapita naye. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Lakini wewe unapokutembelea wachawi unafanyaje? Tamani kuhama chumba na nyumba eti. Unahitaji Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Pointi ya mwisho, maombi ya pamoja katika ibada. Tusome maandiko Matendo ya Mitume 4 mstari wa kuanzia tu wa 30 hapo hadi wa 32. Tuone hapo. Maombi ya pamoja katika ibada.
Nasema Matendo ya Mitume 4 mstari wa 30 hadi 32.
Ndio.
Ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahala pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe.
Asante. Mungu asifiwe. Walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale pakatikiswa. Jamani, Roho Mtakatifu akishuka sawa sawa, Mungu asifiwe. Akishuka nini? Sawa sawa. Mungu atusaidie sana. Huwa kuna mtikisiko, hali ya hewa inabadilika, inakuwa nzuri. Mungu atusaidie sana. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu lazima moyo wake utikisike, hali ya hewa ya kiroho inakuwa nzuri. Mungu atusaidie sana. Na bubujiko linaendelea. Na maombi katika Roho Mtakatifu, hayo ndiyo maombi ambayo Mungu yanamfikia bila kikwazo. Mungu atusaidie sana. Ndiyo maombi ambayo hata shetani haelewi nini kinaendelea. Amen. Amen. Maombi katika Roho Mtakatifu, hapo ndipo Roho Mtakatifu anatuombea kwa kina. Hata akili zetu wakati mwingine zinaweza zikawa hazina matunda, nini kinaendelea. Mungu atusaidie sana. Nini Roho Mtakatifu anasema mbele ya Mungu? Mungu asifiwe. Kwa hiyo njia nyingine ni maombi ya pamoja kwenye ibada, kama tunavyokutanika namna hii, kama tutakavyoenda kuomba sio muda mrefu. Maombi ya namna hiyo, Roho Mtakatifu anaweza kashuka na walio tayari wote wakampokea na wakajazwa naye na wakamshangilia Mungu na wakapokea baraka za kimungu kwa kiwango cha hali ya juu. Mungu atusaidie sana. Naomba tusimame. Usikivu wa kina kutoka ndani ya moyo ni moja ya njia ama moja ya masharti ambayo yanasababisha ujio na ujazo wa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana.